Karibu Jamii Digital ili kuwa kwanza kupata habari na matukio yetu exclusive katika siasa, muziki, burudani, michezo pamoja na matukio mbalimbali yaliyogusa na kutikisa vichwa vya habari vya kitaifa na kimataifa. Tafadhali subscribe na kubonyeza alama kengele hapo chini. Asante. Na shirika la afya duniani WHO limetangaza nchi zitakazonufaika na ugawaji au utoaji wa chanjo ya corona, huku nchi ya Tanzania ikiwa haipo kabisa katika orodha ya nchi zitakazonufaika katika utoaji wa chanjo hizo. WHO imesema kuwa chanjo hizo zitatolewa kwa muhula wa kwanza na wa pili ya mwaka 2021. Pia shirika hilo la afya duniani limesema kuwa Tanzania haipo katika orodha ya nchi zitakazopewa chanjo hiyo kutokana na Tanzania kujinunulia chanjo yake yenyewe. Pia awali haikuomba kabisa kupewa chanjo hizo kama nchi nyingine zilivyofanya hapo awali. Na hii imekuja kutokana na sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa chini ya rais wake Dr. John Pombe Magufuli, ambapo imekuwa ikipinga vikali utaratibu wa utoaji wa chanjo hizo kutoka Ulaya na kubainisha kwamba hawana imani nazo hata kidogo. Nikujuze tu kwamba Tanzania imethibitisha utumiaji wa dawa za asili katika kutibu ugonjwa wa corona. So kupitia Wizara ya Afya, Tanzania imethibitisha utumiaji wa aina mbili za dawa za asili ambazo zimethibitishwa na wizara pamoja na mkemia mkuu wa serikali katika kutibu ugonjwa wa corona hapa Tanzania. Yapi ni maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyoisikia hapa? Tafadhali usisite kutuandikia na kutoa maoni yako hapo chini. Hii ni Jamii Digital. Asante.